Katika kulinda haki za mtoto, unatakiwa mtoto kumshirikisha, kumlinda, lakini kuhakikisha zile haki zake zote zinalindwa na zinasimamiwa sawasawa. Katika haki ya mtoto ni kwamba kwenye malezi ni sehemu la muhimu sana. Sasa kwenye malezi huku pamoja na kumpa ushauri wa kisaikolojia, lakini kubwa ni kumjenga kisaikolojia kwamba mtoto akue katika maadili mazuri na mtoto yani ajaribu kukwepa yale ambayo yatamharibia maisha yake, lakini pia atumie nafasi nzuri ya kujieleza yale yanayomsibu, ya kuzungumza na wale ambao wanahusika. Atoe kwa mfano, kuna masuala ambayo sasa hivi kuna masuala labda ya ubakaji, ya unyanyasaji, ya unyanyapaa. Kwa hiyo mtoto yeye anatakiwa kwanza ajitambue na yeye mwenyewe ajue kwamba ana nafasi yake katika jamii, ana nafasi yake katika familia, awe na nafasi nzuri ya kuzungumza na wazazi wake kwa uwazi, awaambie yale yanayomsibu, lakini awe na nafasi nzuri vile vile anapokaa na walimu na viongozi wengine wote. Lakini mwisho wake hata kwenye tunawachukua sasa, kama hapa tumeona kuna viongozi wa magrupu mbalimbali, kuna mabaraza ya watoto Tanzania, mmeona kuna spika kutoka Kenya, ambaye sasa wao kama viongozi wa watoto wana hiyo nafasi ya kufikisha yale ambayo watoto wanayafikiria, hasa katika kuhakikisha kwamba haki zao zinalindwa. Lakini wale ambao wameathirika si vyema tukawatenga, na wao watoto watambue kupata labda ulemavu, kupata labda maambukizi ya ukimwi sio mwisho wa maisha, lakini wanachotakiwa ni kujitambua, ni kusema sauti zao, ni kusema ushauri wao, then yanakwenda mbele kwenye familia, kama sio kwa walezi, kwa wazazi, hata serikalini, kwa watu ambao wanaandaa sera. Ndio kitu cha msingi. Na nilichosisitiza hadi sisi kwa upande wa Tanzania tunao mpango wetu, mpango kazi ambao unatuongoza kwa miaka 5. Katika eneo lile kuna maeneo ambayo tunasisitiza kwenye malezi, wazazi wachukue nafasi zao, wazazi wahakikishe wako karibu na watoto. Nikisema wazazi ni jamii yote, mtoto yuko shuleni, mtoto yuko nyumbani, mtoto popote anapokuwa katika yale mazingira ni lazima apewe nafasi yake ya kusikilizwa na tuweze kuchukua hatua.
Tumekuja hapa kwa ajili ya mkutano, hasa leo ufunguzi wa mkutano wa watoto. Watoto wametoka nchi 13 ambazo REPSSI tunafanya kazi. Lengo la mkutano ni kuwapa watoto fursa ya kujadili masuala yanayowagusa, changamoto walizonazo, na vile vile fursa ya kushirikishana mambo mbalimbali kutoka kwenye nchi zile wanazotoka. Watoto watakuwa na siku 2 za kujadili mambo yao pamoja na wawezeshaji ambao wameandaliwa. Na sisi kama REPSSI tunayo furaha kubwa kwa mkusanyiko huu. Watoto wakimaliza maazimio yao watayawasilisha kwenye mkutano mkubwa ambao pia unashirikisha nchi 31. Na kati ya washiriki kwenye huo mkutano kuna wadau mbalimbali kutoka kwenye masuala ya elimu, wataalamu wa mambo ya watoto, lakini vile vile na viongozi wa serikali, ili masuala hayo watoto wanayozungumza yaweze kupelekwa mbele na watoto waweze kusaidiwa ipasavyo. REPSSI kama shirika, kazi yetu kubwa tunashughulikia masuala ya kisaikolojia na kijamii kwa watoto. Ni kwamba tunaamini kwamba watoto ili waweze kukua vizuri kiakili na kijamii wanahitaji malezi kutoka kwa wazazi na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunahimiza malezi ya pamoja ya jamii, lakini vile vile tunaangalia kwamba changamoto watoto wanazokumbana nazo, hasa wale ambao wameachwa na wazazi, jamii iliyopo ichukue nafasi ya kuwalea watoto na kuwaongoza kwenye maadili anayokubalika.
Huu wa kimataifa naona una mchango mkubwa sana kwetu sisi watoto, kwa sababu unakutanisha mawazo kutoka sehemu mbalimbali, kutoka kwa watoto mbalimbali. Kwa hiyo tutaweza kupata kujua, je, nchi fulani wanakuwaje kwa watoto, nchi fulani wanakuwaje kwa watoto, na pia tutapata nafasi ya kutoa mawazo yetu na kuweza kufanyiwa kazi katika mkutano mkuu. Na pia changamoto kubwa ambayo inatukabili watoto wa Kiafrika kwa sasa hivi naona ni kuharibika kisaikolojia kutokana na mambo mbalimbali kama unyanyapaaji, mateso.